Alright, asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa YouTube channel. Endapo hujasubscribe fanya hivyo sasa hivi, turn on the notification bell ili kila muda nikiachia kitu hapo unakuwa wa kwanza kujuzwa na unajua mengi katika kila pembe ya ulimwengu, unapata burudani pia. Niite Elvis Baya, karibu, piga hiyo kengele, darasa tulianze kinamna ile. Na ni kwamba mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele amewatikisa baadhi ya wachezaji wa DR Congo ambao wanakipiga katika ligi mbalimbali barani Ulaya mara baada ya kufanikiwa kwa mchezaji bora wa mwaka 2022 nchini humo. Baadhi ya wachezaji waliokuwa wanawania tuzo hiyo sambamba na Mayele ni pamoja na Jackson Muleka anayekipiga Besiktas ya Uturuki, Dieumerci Mbokani anayecheza Sporting Bavaria ya Ubelgiji, Chancel Mbemba wa Olympique Marseille ya Ufaransa na Yoane Wissa wa Brentford ya Uingereza. Ukiachana na Mayele ambaye ameshinda tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwaka wa nchini humo, Yanga sasa inakuwa imefikisha jumla ya wachezaji wanne ambao wameshinda tuzo ya mchezaji wa mwaka bora, yani MVP. Yannick Bangala alishinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu nchini Tanzania bara msimu uliopita, jambo ambalo lilimfanya pia star huyo kushinda pia tuzo ya kiungo bora wa msimu. Khalid Aucho yeye pia alifanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa Uganda msimu uliopita. Mchezaji wa mwisho kwa Yanga ni Stephane Aziz Ki ambaye yeye amefanikiwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu nchini Ivory Coast msimu uliopita kabla ya kujiunga na Yanga msimu huu. Hivyo Yanga wanakuwa na wachezaji Mayele, Bangala, Aucho na Aziz Ki ambao wote ni wachezaji bora kwenye nchi nne tofauti wanazotoka. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa YouTube channel. Endapo hujasubscribe fanya hivyo sasa hivi, turn on the notification bell ili kila muda nikiachia kitu pata notification na najua mengi yanayojiri katika kila pembe ya ulimwengu, napata burudani pia. Ite Elvis Baya, shukran.